Nimesikia taarifa za mmepelekewa barua nyingine tena huko ya kutaka muombe tena msamaha. Vipi, umeipata?
Kuomba msamaha wapi?
Yanga.
Kuomba msamaha Yanga?
Tumesikia kauli kutoka kwa Ally Kamwe anasema kwamba tumewapelekea Wilson Oruma pamoja na Alex Ngereza barua nyingine ambayo imetoka mahakamani ya kuomba radhi. Endapo kama mtaomba radhi ndio sasa watapeleka mahakamani sasa.
Nyingine hapo pia issue ya mahakamani, kama Yanga wataamua kwenda wataenda tu, tutajua huko mbele, wala hamna shida.
Kwa hiyo wewe uko tayari kwenda mahakamani?
Kwani mahakama zimetengenezewa nani? Si sisi.
Lakini Ngereza kuna wakati mwingine unaweza ukamaliza jambo kwa kuomba radhi tu. Kuomba radhi haichukui gharama yoyote, kusema nisameheni na hajaweka masharti yoyote. Ugumu unakuwa wapi?
Ndio maana nikakwambia hiyo vitu vinapitiwa kisheria. Kama kuna haja ya kuomba msamaha nitaomba msamaha. Shida iko wapi shehe? Nitaomba msamaha. Wala hamna shida. Kama inatakiwa kuomba msamaha tuomba msamaha, haina noma.
Na
Yaani kuna taratibu, kuna sheria. Kwa hiyo kama nilizungumza kitu ambacho kilikuwa kwa Young Africa kilikuwa kizuri, tukienda mahakamani tutajibu, tutaenda mahakamani tutafuata sheria tunavyotaka. Sasa ukisema kwamba mimi nitaathirika, of course yeye kuathirika kupo kibinadamu. Mbona watu wanafungwa jela maisha, wanafungwa jela maisha, kuna shida gani? Si wanafungwa? Lakini kwa nini mimi na hofu sasa, au labda kwa nini mimi niwe na hofia hicho kitu? Mimi sijaua shehe.
Alex Ngereza.
Oya.
Bwana vipi ndugu yangu?
Ana ni aje?
Safi, mambo yanaendaje?
Ana Marekani vipi mwanangu?
Mungu ni mwema ise, Mungu ni mwema sana.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri. Unajua unaongea na Lugano Israel eh?
Eh?
Unaongea na Lugano Israel hapa.
Anajua.
Unajua namba kila siku zinakuwa zinapotea, kuitambulisha ni muhimu.
Niambie mwanangu.
Bwana freshi. Nimesikia taarifa za mmepelekewa barua nyingine tena huko ya kutaka muombe tena msamaha. Vipi, umeipata?
Kuomba msamaha wapi?
Yanga.
Kuomba msamaha Yanga?
Tumesikia kauli kutoka kwa Ally Kamwe anasema kwamba tumewapelekea Wilson Oruma pamoja na Alex Ngereza barua nyingine ambayo imetoka mahakamani ya kuomba radhi. Endapo kama mtaomba radhi ndio sasa watapeleka mahakamani sasa.
Sasa sijajua mimi leo nilifanya tu kipindi nikaondoka. Kwa hiyo kama kuna barua nadhani kama itakuwa imefika ofisini nitaipata kesho.
Lakini
ila mimi asubuhi nilifika tu ofisini nikafanya kipindi nikamaliza nikaondoka. Baada ya hapo hata online pia sikuwepo online. Kwa hiyo hata sijui kinachoendelea. Lakini kama kuna issue ya kama wameleta barua nyingine haina shida, tutaipokea.
Sasa wanataka muombe radhi hiyo barua, pengine mko tayari? Kwa upande wako uko tayari kuomba radhi?
Sasa barua yenyewe sijaiona. Kwa hiyo ningeiona barua nikaisoma nikaielewa, pengine ndio ningesema sawa niombe radhi ama nifanyeje. Lakini sasa hiyo barua yenyewe sijaiona, hata nikisema niombe radhi na niseme nitaomba radhi wakati barua sijaiona. Je, kama barua haitaki niombe radhi?
Na ule msimamo wenu wa mara ya kwanza ulikuwaje na kwa upande
Sio msimamo wetu.
Ndio.
Yaani kila mtu anafanya kazi kwenye media yake.
Yaani msimamo unamaanisha wewe na mwanasheria wako.
Of course tutawasiliana, tutajua cha kufanya. Kama tutaleta barua nyingine tutawasiliana, tutajua cha kufanya. Hata mwanzoni sio kama tulikuwa tuna msimamo.
Ndio.
Ila tulisema tupitie barua. Kwa hiyo tuliipitia barua na tulielewa tulivyoielewa sisi, na kama Yanga wataleta barua nyingine haina shida, tutaipokea tu, wala hakuna tatizo. Tutaipitia, tutaiangalia, kama kuna haja ya kutekeleza ambacho kinatakiwa kutekelezwa ni itatekeleza.
Lakini ya kwanza mlivyoisoma mlielewaje? Mnaitakiwa kuomba radhi au ilikuwaje?
Hasa ile barua ya kwanza ilikuwa imeeleza vitu vingi. Hapo hiyo barua ya kwanza unajua mimi nimeisoma tu kidogo. By the way, sasa kwa sababu kuna ambayo kwamba italetwa barua nyingine, nadhani sana mimi nitampigia niifanye follow up ya nini ambacho kilikuwa kimeandikwa, kwa sababu ni mtu ambaye namwamini. Maana kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimeenda tofauti, labda kilikuwa kina lazima labda kuomba radhi na nini, pengine angeniambia na tungejua cha kufanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusubiri tuone tu mpaka kesho. Kesho kwa bahati kesho nitakuwepo ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Lakini Ngereza, wewe ndo subject mwenyewe ambaye unahusika kwenye hilo tukio, maanake kama ni athari utazipata wewe. Mwanasheria kama akipitiwa, kama ukumkumbusha kama bwana vipi kinachoendelea, Singekuwa ni bora sana kuliko baadaye mwanasheria anaweza akasema ilitakiwa ufanyike hivi, lakini tulisahau kufanya hiki. Utaathirika wewe, kwa nini hujamkumbusha?
Sasa unajua mimi ni binadamu. Kwanza hicho cha kwanza uelewe, mimi ni binadamu, mimi sio mnyama. Kwamba labda itatokea tu labda mimi nitaadhibiwa tu. Yaani kuna taratibu, kuna sheria. Kwa hiyo kama nilizungumza kitu ambacho kilikuwa kwa Young Africa kilikuwa kizuri, tukienda mahakamani tutajibu, tutaenda mahakamani tutafuata sheria tunavyotaka. Sasa ukisema kwamba mimi nitaathirika, of course yeye kuathirika kupo kibinadamu. Mbona watu wanafungwa jela maisha, wanafungwa jela maisha, kuna shida gani? Si wanafungwa? Lakini kwa nini mimi na hofu sasa, au labda kwa nini mimi niwe na hofia hicho kitu? Mimi sijaua shehe. Kama sijaua,
Uko mahakamani Ngereza umekimbilia sana. Mimi hoja yangu ilikuwa yani umesema hujasoma ile taarifa.
Kwamba mimi niko subject ndio. Sasa hata kama niko hivyo ndio nifanyeje? Nikimbie tu kuomba msamaha kwenye kitu ambacho naona sijakosea?
Mimi nilidhani pengine ungeisoma ili ujue kwamba hata ukimuuliza maswali.
Sasa wewe huwezi kunilazimisha mimi nisome. Yaani mimi na watu watasoma, wakisoma wataniambia. Swala la kusoma hilo lingine. Hapo pia issue ya mahakamani, kama tutayanga wataamua kwenda wataenda tu, tutajua huko mbele, wala hamna shida.
Kwa hiyo wewe uko tayari kwenda mahakamani?
Kwani mahakama zimetengenezewa nani? Sisi.
Lakini Ngereza kuna wakati mwingine unaweza ukamaliza jambo kwa kuomba radhi tu. Kuomba radhi haichukui gharama yoyote, kusema nisameheni na hajaweka masharti yoyote. Ugumu unakuwa wapi?
Ndio maana nikakwambia hiyo vitu vinapitiwa kisheria. Kama kuna haja ya kuomba msamaha, nitaomba msamaha. Shida iko wapi shehe? Nitaomba msamaha. Wala hamna shida. Kama inatakiwa kuomba msamaha, tuomba msamaha, haina noma.
Na sasa pengine tusubiri kesho au lini utaonana na mwanasheria wako, au mnaonana lini na mwanasheria wako?
Sijajua sasa. Kesho nitakuwa na ratiba fulani hivi, nitakuwa kwanza, na kama Yanga wametuma barua nyingine tunaisubiri kwanza hiyo ije, ikija tutaipitia tena, wala hamna shida.
Okay. Kuna watu ambao wanakufuatilia sasa, ungetaka kuambiaje kuhusiana na hili swala? Pengine wanataka kupata sura nzima kutoka kwako ambao pengine mimi sijakuuliza.
Nitawaambia Instagram, nitawaandikia tu kwa sababu ni watu wangu, naamini kwamba wananifuatilia. Tutaweka jambo sawa. Cha msingi tu watu wajue kwamba hiyo issue mimi, yani unaponiuliza, yani mimi kwanza ina watu wanaohusika. Kwa hiyo wao pia watawasiliana na mimi.
Ambao unawazungumzia ni wanasheria sasa.
Watawasiliana na mimi tu, wala haina shida hiyo.
Okay.
Alafu issue za kesi hizi ni issue za kawaida tu, wala hatakiwi kutuchanganya. Yaani kuna mambo mengine yanatakiwa kuendelea. Kama kuna makosa yoyote ambayo nimeyafanya, basi sheria itafuata mkondo wake, hakuna shida.
Maana kuna watu Uingereza mtaani utakuta wanasema Ngereza kwa nini asiombe tu radhi? Pengine ndio hicho kitu ambacho pengine
Hao ni wao, sio mimi. Sasa kwa nini mtu awe msemaji wangu wakati mimi sina msemaji? Najisemea mimi mwenyewe. Najisemea wewe, mtu atakiwa kunisemea mimi, najisemea mimi na mwanasheria labda ndio anaweza akasema. Kwa hiyo tuishie tu hapo, tuachane nao, tujue tutakachokifanya huko mbele ni nini.
Basi mimi nitakutafuta tena, najua kesho pengine barua itakuwa imeshafika, nitakuja kupata updates tu za kinachoendelea.
Haina shida.
Au sio?